Sia. Audhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsiha wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu, fursa hii ya maana, fursa hii ya mimbari ya Mtume Muhammad kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, lakini na kufuata mwendo na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsiha. Sayyida Zulaikha alaiha salam, ubinadamu ulimchukua akamtongoza na akamshawishi na akamtaka Sayyidina Yusuf kutokamana na nafsi yake. Waghallaqatil abwaba, na akakomelea milango kukusudia jambo baya la ubakaji. Waqalat haytalak, akasema nipo tayari kwa ajili yako, njoo ufanye ninachokitaka katika mahusiano. Waqalat haytalak qala ma'adha Allah. Nabii Allah Yusuf alinukuliwa na Qur'ani akisema maneno ya kishujaa, ma'adha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu, innahu rabbi ahsana mathwaya, innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika yeye mlezi wangu ambaye ni mume wako wewe, ahsana mathwai, amenipa makazi mazuri, amenipa mashukio mazuri. Wala tansau lfadla bainakum, mtu akikufadhili kwa jambo usimlipe mabaya, basi anakumbuka fadhila Nabii Yusuf. Na miongoni mwa elementi za hekima ni mtu kukumbuka fadhila. Innahu rabbi ahsana mathwaya, amenipa makazi ya kifalme, amenipa makazi ya kiwaziri, naishi nyumba kama hii, na mimi minal badwi, metokea majangwani huko Kanaani, nilitaka kufa maji kisimani. Innahu rabbi ahsana mathwai. Akaogopa kumzini mke wa bosi wake, na wakati mimi na wewe tuna mpango, na ikitokea hiyo fursa huiachi. Akairejesha shukurani na utu, innahu rabbi ahsana mathwai. Mtihani mzito huu. Spam zikiwa open, nani anaweza akazuia? Gharizatun, mtu akitatizika, nani anaweza akazuia? Ufikiri matamanio ni jambo dogo? In gharartuka quwwatuka limadha stahkamta shahwatuka, ikiwa utajisifu una nguvu, ukipigana na mtu dakika mbili ushamtia ngwara chini, mulakim boksa wewe, mbona unashindwa na nafsi yako? Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi imeapiwa. Inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur innal adhaima kufuha al'udhama. Mwenyezi Mungu haapi na vitu vidogo, huwapa na vitu vikubwa, kwa sababu yeye ni mkubwa na mambo makubwa Kiboko yake ni wakubwa. Wa nafsin wama sawaha. Ikiwa wewe unajihisi una pawa, mbona nafsi inakushinda? Na wengi nafsi tumeifanya Mungu. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hujamuona yule ambaye nafsi yake kaifanya Mungu anaiabudia. Ahaqu yuljam min alibil. Usifikiri kinachonunuliwa kamba ili kikokotwe ni mbuzi na kondoo peke yao. Cha mwanzo kununuliwa kamba, an-nafsu kallati tahmilu baina jambaika, roho yako, nafsi yako, moyo wako. Na ndio Mungu akatangaza, ipo siku yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, illa man ata Allaha wa yahmilu baina jambaihi qalban saliman. Iko siku mali na watoto hawafai kitu, magari na majumba hayafai kitu, ila atakayemwendea Allah na moyo ulosalimika. Laisa shadidu bisara walakinnama shadid man yamliku nafsahu inda alghadab. Si kitu rahisi. Mtume asema si mwenye nguvu anayeruka mieleka, lakini mkali na mwenye nguvu ni yule ambaye anaweza kucheza, kuizuia nafsi yake ikitahamaka ikahamaki kile kipindi ana ghadhab. Umempiga mkeo makofi kwa sababu umeshindwa kuizuia nafsi yako. Umetukana watu kwa sababu umeshindwa kuizuia nafsi yako. Unakwenda jela, umebaka kitoto na kukinajis kwa sababu nafsi imekuchukua. Umezini mara 10 kwa sababu nafsi yako. Afaraita man ittakhadha ilahahu hawa. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, atakayepewa kitabu kwa mkono wake wa kulia, fayaqulu ha umqra'u kitabia, atakayekipewa kitabu chake cha mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, atakutanishwa na familia yake kiyama akiwa anacheka anafurahi, na hesabu yake itakuwa nyepesi. Kwa nini? Mguu wake wa kushoto aliikandamiza nafsi yake. Mujahadatun nafs, inin hazamta ala an tantasira ala aduwika fa'lam annaka satanhazimu amama ghairik. Ikiwa utashindwa kupiga vita nafsi yako, hakuna adui utakayeweza kupambana naye. Anza na nafsi yako isikushinde. Nabii Allah Yusuf, kwa nini? Kwa sababu anaicontrol nafsi. Kwa sababu nafsi tumeziachia, zinakula zinapotaka, zinalala zinapotaka. Nafsi ya Nabii Yusuf haiko hivyo. Mwanamke, unajeuri gani wewe? Akwambie hai talak, niko kwa ajili yako mimi. Nabii Yusuf alikuwa baligh. Falamma balagha ashuddahu wastawa. Ashudda ni kuanzia miaka 38. Mtu hana mke, unaona mchezo. Hajawahi kufanya masturbation alistimnabi mubashara, hakuwahi kuzini, lakini bado anatahammal na ana nguvu za watu 50 kwa sababu ni mtume wa Allah. Akaizuia nafsi, afu akasema neno, ndo mada ya leo, ningefanya yote lakini innahu la yuflihu dhalimun, hawafaulu madhalim, hawafanikiwi wenye dhulma. Na leo tutaizungumzia dhulma, dhulman wazura. Tutaitaja dhulma leo. Dhulma ina makundi makuu matatu. Kundi la mwanzo ni mtu kuidhulumu nafsi yake. Mtu anaidhulumu nafsi yake, innahu la yuflihu dhalimun, hawafanikiwi madhalim, kwa mtu kuitokomeza nafsi yake katika machafu na maovu au kutotilia maanani mambo ya khairati. Ukitenda maovu bila kiasi, fa anta dhalim, wewe ni dhalim. Lakini dhulma ya pili, huququllah, ni kumuasi Mwenyezi Mungu. Hiyo ni dhulma kubwa.
Na dhulma ya tatu, huququl ibad, ni haki za watu. Wala tahsabanna anna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wala usidhanie Mwenyezi Mungu ameghafilika, Mwenyezi Mungu hana habari, Mwenyezi Mungu haoni yale wanaoyatenda madhalim. Wama lidhalimina min ansar, na watu madhalimu wote hakuna hata mmoja wa kuwanusuru. Leo dhulma zimejaa ndugu zangu wa Kiislamu katika huququl ibad. Tumefanya dhulma nyingi kwa Mwenyezi Mungu, haitoshelezi. Sisi kwa sisi viumbe, wallahi tunadhulumiana sana. Ukiwa ndani ya khutba ya Ijumaa, naomba nikukumbushe nafsi yako dhulma uzozitenda uziache, na mimi kama ninazo za kwangu nikome nazo mara moja, kwa sababu sunnatillahi fil ardh, mwendo na system ya Mwenyezi Mungu katika ardhi. Ukiona pahala panafanywa dhulma, ikemee mapema sana. Ukiona watu wadogo wanadhulumiana wao kwa wao, ukiona katika taifa, katika nchi watu wanaishi kwa dhulma, ukiona msikitini kama hapa Buguruni Sheli kuna dhulma ndogo ndogo, pengine za ulaji sadaka, pengine za mambo kadha kadha, kwa mfano wake na misikiti mingine. Ukiziona dhulma zile, ukinyamaza kimya, umekwisha. Watu wasiporejeshana katika masala ya dhulma, Mwenyezi Mungu anawaletea dhalimu mkubwa zaidi, anawasaga wote kwa pamoja. Bani Israil abnaul anbiya, Bani Israil ni watoto wa Sayyidina Yaqub au ni asbat katika riwaya, ni wajukuu zake. Banu Israili hakuna shaka ni kizazi cha mtume. Katika historia hakuna kizazi kilishawahi kudhalilika katika dunia kama hicho. Baada ya kupelekewa Jazar Firaun, walipelekewa mbabe Firaun. Wa idh najainakum min ali sua al-adhab yudhabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Firauni alikuwa anaua sana, alifanya mambo mabaya sana, haijathubuti katika tarehe mtu mbaya kama huu. Aliwadhulumu kwa kiasi kikubwa, lakini wao ndo walianza kufanya dhulma. Kanu yaktuluna anbiya Allahi bighairi haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Walikuwa wapinzani wa mitume, walikuwa wakiua mitume. Siku moja wameua mitume 70 ya Allah. Banu Israili wao ndo walikuja akamwambia Mtume Muhammad, nahnu qatalna almasiha ibn Maryam, nahnu qatalna almasiha ibn Maryam, usituone sisi, sisi ndo tumemuua Masihi mwana wa Maryam. Japo Mungu asema wama qataluhu ma qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawajamuua hawajamsulubu, walishabihishiwa, lakini walitaka kumuua. Na hata huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwekea, waliuliza anapenda nyama gani? Nyama ya mbuzi. Anapenda kula sehemu gani? Sehemu ya saki, sehemu ya muundi. Wakaitia sumu nyama, wakampa Mtume. Mtume hajala, lakini wameua masahaba hawa. Mtume nyama ilimzungumzisha ikimwambia, inna liya masmum, mimi nina sumu, usile, ukila leo tu unakufa. Hawa Mayahudi wameshindwa kutia sumu, wamemtuma mwanamke kamroga Mtume Muhammad, katafuta nywele za Mtume akazifunga mafundo 11 akatabana, wa min sharri nafathati fil uqad. Wauaji wa mitume hawa walikuwa wanafanya hizi dhulma, hawakanyani. Mwenyezi Mungu akawasalitisha, akawaletea dhalimu mkubwa Firaun. Aliwatesa sana hawa. Kwa hiyo ukiona pahala pana dhulma, ikataze mapema ili mpate nusra ya Allah. Ukiona ndani ya ndoa yako mnafanya dhulma, ikatazeni mapema, ikataze hiyo dhulma mapema, kwa sababu ataingia dhalimu mkubwa, ataisambaratisha hiyo ndoa na atakuweka pabaya zaidi. Ndugu yangu Muislamu, leo dhulma tunazozifanya sisi Mfano kama sisi kina baba, wako baadhi ya watu tabia zao wanawanyanyasa sana kina mama, wanawatoa machozi sana wanawake. Wako baadhi yetu tabia zetu kuoa na kuacha, tabia zetu na tunajuana na dini tuliokuwa nayo. Tena unamwacha mwanamke wakati mbaya sana, hii ni dhulma hii. Unamsubiri mwanamke, unamharibia usichana wake, kisha baada ya kumharibia usichana wake unamwacha mtoto mdogo akiwa na mimba, unamwacha mtoto mdogo akiwa na vitoto viwili, anaondoka kama mjane mwanamke, ametalikiwa mwanamke, tena unamfukuza na ushaoa wanawake saba wote umewaacha. Hivi kweli hao wana matatizo? Mtume aliona mapema akasema, Mwenyezi Mungu hampendi mwanaume anayependa kuonjaonja, huyu anafanya dhulma huyu. Wewe unamjua mtu huyu ana ila, akioa leo anaacha tena, anawaacha wanawake katika mazingira mabaya sana, ila hiyo hela ya kuolea anayo, anamchezea siku mbili tatu, anamwacha. Na wewe unamjua na unampeleka huyu anaenda kuposa, na unamjua matatizo yake, ushamposea mara 10 mara 20, anaendelea kufanya dhulma. Isikilize hadithi ya Mtume Muhammad, man masha ma'a dhalimin, man masha ma'a dhalimin liyuinahu wa huwa ya'lamu annahu dhalimun faqad kharaja fil islam. Atakayetembea na mtu dhalim kama huyu, liyuinahu, amsaidia analolitaka, kama ni kumtaka binti, kama ni kumfunga mtu na mali zake, kama ni mtu kumfanyia kadha wa kadha, na yeye anajua tabia zake dhalimu huyu, kwa kitendo hicho ametoka katika Uislamu. Kwa kitendo hicho umetoka ndani ya dini hii. Na Mtume akasema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu. Isikilize hadithi hii, watu watatu maombi yao hayarudi nyuma. Kiongozi mwadilifu. Kisha Mtume akaambia, wastaghif bida'wata almadhlum, ewe Muhammad, na utukufu wako na karama zako, jikinge, kaa mbali na dua ya alodhulumiwa. Anasema Mtume, mtu alodhulumiwa awe Muislamu awe kafiri, awe ndo huyo mtalaka wako, awe ndo huyo ulomtelekeza na watoto, awe ni mke wako, hana haki, unampiga. Juzi anakuja mwanamke anasema kwa mume wake, akichelewa kazini mume hana kazi, anakaa ndani, na akirudi bibi huyu atapekuliwa nguo zake mpaka za ndani, kaenda kumtafutia mume, mume kalala ndani tu, hana cha kufanya huyu. Kisha baada ya hapo kipigo ndo starehe yake, anampiga kwenda mbele. Hasa hao wanawake wanapata madhila sana. Kabla sijakumalizia hii hadithi, nikupe simulizi mbili fi asrina hadha zilizokuja zama zetu, alafu uniambie mimi na wewe tutakuwa fungu gani. Yuko mtu mmoja amerudi kazini, akamwambia mke wake niletee chakula. Wameweka chakula wanakula, ikaingia wrong message kwa bahati mbaya, inamuuliza mwanamke, unakuja? Mume akamwambia huyu nani? Akamwambia sijui, labda kakosea. Hajakosea, mpigie tumsikie kwa pamoja. Simu inapigwa, anasema samahani, nimekosea. Ambia unaona sauti ya kiume, hajakosea. Miongoni mwa vitu ambavyo sheria zetu zinatuelekeza pia, mwanamke haruhusiwi kuolewa na mwanaume mwenye wivu ambao umechupa mipaka. Inna Allaha yaghar, Mwenyezi Mungu mwenyewe ana wivu, lakini bighairi mutaaddida, ule wivu ambao hauwezi kuchupa mipaka. Nabii Allahi Daudi kana rajulan ghayura, alikuwa na wivu, lakini wivu wake ulikuwa hauchupi mipaka. Amir al-Mu'minin Umar anajisifu ana wivu, Mtume anamwambia mimi nina wivu zaidi yako, kwa sababu ukiolewa na mtu mwenye wivu alochupa mipaka, kwanza kukuaibisha dakika moja, ukitoka mbele za watu hana subira, Atakubatiza, ushaenda kwa watu wako. Kwa hiyo dunia nzima itakuwa inakuona kama mnyama. Dada yule na hijabu zake nzuri, akitoka tu kishazini, tumemsikia jana anapigwa makofi, hajatulia, unashusha heshima yake. Ilo dogo. Ukiishi na mtu mwenye wivu wa maradhi uliopitiliza, siku moja atakuja kukuua. Hii ni hatari. Tulisikia sijui Mwanza, Mbeya, mtu alimpiga risasi mke wake, ishu ni wivu tu. Maisha gani haya? Unaweza kumnunua mtu wewe? Mke wako akikukosea mseme, amekukosea mtenge. Ikiwa imekuwa too much, bakora kubwa, mwache aende kwao. Sio ngoma ya kupiga hii. Hatukumuona Mtume akiwapiga kwa kiasi hichi wanawake. Wanawake wanapigwa. Huyu bwana baada ya kugundua meseji kampiga sana binti huyu. Binti anasema fanya research mume wangu, angalia kwa umakini mume wangu. Hakuna cha umakini, kampiga kampiga. Jibu lake chakula chake kala yeye, mke wake kalala njaa. Kama saa 8 usiku mwanamke anamwamsha mumewe, mume wangu anaamka, unaniitia nini? Kampiga zaidi. Kisha alfajiri kaenda zake shughulini zake, akarudi saa 4 usiku. Wallahi alivyorudi ndani ya nyumba yake, vile alivyomwacha mke wake alivyolala ni vile vile, hakubadilisha hata staili ya ulalaji. Kumbe ile 8 za usiku binti wa watu kwa kipigo kile anakata roho, anataka angalau waagane amtake radhi, kaongezea kumpiga. Na wewe Mtume anasema ijtanibul wajha, jiepusheni na nyuso. Umempiga mke wako mpaka amevilia, ametoka madamu. Wallahi muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu. Huyo mwanaume mwenyewe, huu uso sio mwanaume. Mtu anayesali ni haramu kumpiga hata kama ni mwanaume. Sayyidina Ali anamwambia Mtume, akhdimna ya Rasulullah, tupe mtumishi. Alikuwa na watumishi wawili katoka nao Khaibar. Mtume akamwambia chukua unayemtaka. Ambia tuchaguliwe, si adabu, nichagulie. Mtume mbea, utaka nikuchagulie? Khudh hadha wala tadhribuhu, mchukue huyu, naomba usimpige. Liannani raaituhu, mi nimemuona wakati tunakuja njiani, nimemuona anasali. Mimi Muhammad mwenye sheria zote, laqad nuhiyitu an adhriba ahla sala, nimekataza kuwapiga watu wanaosali. Wewe huyu ni mke wako, amekuhifadhi na matamanio yako. Wewe mdomo wako ni kupiga mwanaume mwenye mkono si mzuri, ni jambazi huyu, hafai. Ndio maana leo hata sheria za nchi ziko juu sana kuwasikiliza wanawake matatizo. Na huyo mwanamke tunamzindua, wallahi akikuripoti wewe kwenye serikali tu ushakwisha. Hatuna muamala mzuri, hatuna muamala mzuri. Yuko mtu mmoja, mwanamke kaenda kumshtakia Mtume, kakatwa eti mkono na mume wake. Mtume ambia talliqha, mpe talaka mtoto wa watu. Ambia mimi bado nampenda. Ambia unampenda na umkate mkono? Mapenzi yanakuwa hivyo, wewe hujui kupenda. Mpe talaka, mwache na uhuru wake. Wanaopenda na kubembeleza, wanaojua upendo wataenda kuishi naye. Ufikiri ndugu zake watajisikiaje wewe? Huyu bwana kamuua mke wake, huyo wa mwanzo mwanamke. Mwanamke wa pili, mume wake kamuoa, alafu kazi yake kulala msikitini, haendi hata kazini. Mume wangu fanya kazi tule, au usilazimishe, we kaa hivi hivi. Hata masahaba walikuwa maskini hivi hivi. Sheria ya dini inasema, yani mtu asioe mpaka awe na uwezo wa kumgharamikia mwanamke, kuishika mpaka akaingia kwenye kazi maskini za kujiuza. Anajiuza, anaanza kupata pesa, kanyanyua vyumba viwili, anasomesha watoto, anamvalisha mume kanzu, anaenda kuswali. Na mume mwenyewe karidhika, anaambia kazi zetu si tunafanya ulinzi usiku, ambia basi ndio hivyo, mimi sitaki mwanamke golikipa, maisha kusaidiana, we nenda tu. Baadaye mwanamke kawa mjamzito, kajifungua kwa operesheni, akaambiwa na madaktari miezi 6 usifanye kazi ngumu, hata mume wako usikutane naye, ni hatari kwako. Sasa kakaa ndani, haendi tena kujiuza maskini. Anaambia mume wake, nahitaji supu, nahitaji kadha wa kadha, nenda. Akaambia mimi siwezi mambo magumu, jikaze hivyo hivyo, nitakubebea mtoto, nenda kazini. Hajui kazi ya mume wake, hajui kazi ya mume wake. Mwanamke anakwenda anakamatwa na kidonda cha usaha, baadaye kinafumuka, anaoza mwanamke.
Yuko hospitalini, mwanamke analia, yupo sakarati mauti, anasema wallahi leo nakufa, mpaka leo mume wangu hajui kazi yangu nini ninafanya, mpaka leo hajui. Sasa Mtume anasema yoyote alodhulumiwa, yoyote alotendwa, atakapoomba dua, Mwenyezi Mungu anainyanyua ile dua ilal ghamam, mpaka katika mawingu, thumma yuftah abwabu samaa, kisha ile dua inafunguliwa milango ya mbingu, kisha Mwenyezi Mungu anasimama kwa dua ya alodhulumiwa. Alafu Mwenyezi Mungu anatangazia dua ile, anatangazia kilio kile, anasema la ansurannaka walau baada hin, nitakupa ushindi angalau baada ya muda. Maana kuna mtu anamdhulumu mtu kisha anasema dua la kuku alimpati mwewe. Haya ndio kimetokea nini? Allah asema usighafiru wala tahsabanna anna Allaha ghafilan. Ukiwa unasema sijapatwa na chochote, umemdhulumu huyu pesa zake na huyu umemdhulumu na unazidi kuongeza, usiseme ashaisha. Mwenyezi Mungu anakwambia bado sijasahau. Manake Mwenyezi Mungu anampa muda kwanza mwenye kudhulumu, mwenye kucheza vibaya na watoto, mwenye kucheza vibaya na wanawake, anampa muda ili akimkamata hatoki kabisa. Mwenyezi Mungu hajaghafilika. Sasa tizama, ikiwa dua imeombwa ikafika mawinguni imestop, yuftah abwaba samaa, kisha Mtume anasema inafunguliwa milango ya mbingu, kisha Mwenyezi Mungu anasimama anaiambia ile dua na yale malalamishi, la ansurannaka walau baada hin. Unaonaje hapo Mwenyezi Mungu akisimama akifungua milango ya mbingu, anakutana na dua na machozi ya mwanamke mjane aliyofukuzwa, anakutana na machozi ya mwanamke uliomtelekeza, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We ni lazima utaharibikiwa sana mambo yako, ndugu yangu Muislamu. Tusiishi kwa dhulma. Mtume anasema fattaqu dhulma, ogopeni sana dhulma, fa inna dhulma dhulmatu yauma alqiyama, hii dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Fa inna dhulma la tadumu fa in dama damara, dhulma haidumu hata kidogo. Na ukiona kama unaendelea kwa dhulma, basi ujue inakudamirisha hiyo dhulma hiyo. Wama lidhalimina min ansar. Kila mmoja atizame haki zake. Hii ni ya kwangu, basi fanya hii, si ya kwako. Miongoni mwa dhulma, dhulma ziko nyingi sana Waislamu. Unajijua wewe umeathirika, unajijua wewe una maradhi ya kisasa, unaficha ndugu yangu Muislamu. Unamuoa binti wa watu, na wengi amewatokea haya, wallahi wa billah. Binti wa watu mdogo unamuoa, unamtia tamaa, unachuma moyo wake, unamwahidi mambo mazuri, ataishi kwenye nyumba ya IC, atapanda gari yako. Unamuoa, unakuja kumpa maambukizi. Amefuata furaha ya ndoa binti wa watu, amefuata amani, anakuja kutumia dozi. Umeathirika, unaua watu kinyemela nyemela. Anayeua mtu mmoja hukumu yake ni sawa ameua dunia nzima. Atadruna almuflis, mnamjua mtu aliofilisika siku ya Kiyama ni yule alioswali sana na kufunga sana, walakin laqad dhalama hadha wa akala mala hadha, ni yule ambaye amemdhulumu huyu, amempiga huyu, amemfanya kadha wa kadhaa. Kwa nini we brother una matatizo, unalijua we una shida, kwa nini unamuoa binti watu? Si ungemwacha tu? Lakini kuna watu wengine, la haula wala quwwata illa billah. Man zana bimra'atin mutazawwija, nisikilize mawili ninayoyasema. Baada ya dhambi ya shirki, dhambi nzito inayofuatia ni dhambi ya liwat. Hii ni dhambi kubwa mno, na Ibilisi anawapambia watu wengi sana dhambi ya liwat. Man zana bimra'atin mutazawwija, anayetembea na mke wa mtu akiingizwa kaburini mwake anaadhibiwa nusu ya adhabu ya dunia nzima peke yake. Sasa wewe umemtongoza mke wa mtu ukampeleka ulipompeleka, kisha baada ya kufanya hivyo ukamfanyia na machafu ya liwati, kwa sababu ukachukua pesa zako, kwa sababu ukashaingia kwenye timing yako, unafanya kitu ambayo hata mwenye mke wake hajawahi fanya. Utakuwa mgeni wa nani wewe? Yaani kuna baadhi ya watu Uhai ukikatika hivi sasa moja kwa moja motoni. Yaani kilichowazuia wao na moto wa Mwenyezi Mungu ni pumzi yao. Yaani ikikatika hata sasa hivi wanasubiriwa vikali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama Allahu bidhallamin lilabid. Lakini unafanya hayo na unaendelea, ndugu yangu Muislamu, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Hivi leo kuna baadhi ya watu umewafilisi, kuna baadhi ya nyumba za watu umewafunga watu na mali zao. Unauza viwanja we, unauza viwanja mara mbili, watu wanapoteza pesa zao, watu wanapoteza uchumi wao, huishi kula mali za watu. Ogopa dhulma, ndugu yangu Muislamu. Fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iko siku watu wote tutakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna kaburi watu wanapandwa hawakui, ndugu yangu Muislamu, kwenda kwenda mpaka Kariakoo ni mbali, lakini akhera si mbali. Sekunde tu unaweza ukakuta hivi. Kuna siku ngumu, unajua ni siku gani? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadar Rasulullah. Hebu ukisikia uradi huu, hebu fikiria vizuri. La ilaha illa Allah, la. Hakuna siku ngumu kwako kama siku kama hii. Mimi mwenyewe kama khatibu, wallahi naiogopa. Naiogopa kama nini siku kama hii. Kwa nini unachukua mali za watu? Hapo ulipo unanuka damu za watu, unanuka shilingi za watu, unanuka mitaji ya watu, una dhulma wewe, una madeni wewe, na huna nia ya kulipa, unazidi kukopa. Eti kisa tonge unakopa na unabadilisha njia, na mtu akidai chake unamtukana, unamjia juu, unamgeuzia kesi. Wewe ni dhalim. Basi tambua machozi ya mtu yanayodondoka. Mwenyezi Mungu kila dua inavyokuja anaikubali, lakini kija dua ya mwenye kudhulumiwa, Allah anasimama, anaifungulia milango, anaipokea Mwenyezi Mungu, kisha anasema tena, wala tahsabanna anna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Umedhulumu mwaka uliopita mpaka hivi sasa una miaka mitatu na dhulma, unaona yashakwisha, haijaisha mabichi. Mwenyezi Mungu anatangaza kila leo. Usidhani Mwenyezi Mungu kaghafilika, hawezi kusahau, anajua. Isipokuwa Mwenyezi Mungu tabia yake ajibu, anakupa muda maksudi uzidi kudhulumu, akikutia mkononi wallahi utoki. Leo tungekufa tungeona habari kubwa sana, lakini tutakuja kuziona. Fursa tunayo hivi sasa ndugu yangu Muislamu, ni kutubu, ni kurudi, na hakuna kutubu ujanja ujanja. Umechukua cha mtu ni kulipa tu, hamna njia nyingine. Umeiba simu ya mtu ni kumrudishia, hakuna njia nyingine. Hakuna kwamba niombeni dua, rudisha mali za watu. Umemchafua mtu heshima yake, hiyo nayo ni sehemu ya dhulma, rudisha mali za watu. Na dhulma hata wanawake wanazozifanya ni nyingi pia. Wako baadhi ya wanawake asipomtii mume wake ni dhulma, lakini kuna baadhi ya wanawake kaolewa na anatoka nje ya ndoa, anamsaliti mume wake, hii ni dhulma. Lakini pia anapata tumbo la ujauzito, anaingiza ndani ya familia, hii ni dhulma. Na mtu baba analea watoto watatu wanne, kumbe si mali yake, hii yote hii ni dhulma. Siku ya Kiyama tutakimbiana ndugu zangu Waislamu, tutakimbia. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Tunaona vipindi vya uchaguzi vikifika, angalia wanavyodhulumiwa maalibino, kukatwa mikono yao kwa maslahi ya kura tu za watu, kwa kutafuta uongozi watu. Watu wanauliwa wazi wazi, wazee wanauliwa wazi wazi, walemavu wa ngozi wanauliwa wazi wazi, eti kwa sababu ya dunia hii. Dunia mbona ni fatra basita, inapita kwa muda mchache kabisa. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya dhulma. Nabii Allah Yusuf angeweza kuyafanya hayo. Aliacha kumzini mke wa mtu, aliogopa dhulma, kwa sababu yule ulomdhulumu siku ya Kiyama atakuja. Wanasema hivi, mfano umemdhulumu mtu shilingi 100 ya dunia leo, shilingi 100, siku ya Kiyama hakuna kulipana pesa, hakuna kabisa kulipana pesa. Huyu ana uwezo wa kuchukua mlima mzito, jabali zito la thawabu kwa shilingi 100 tu. So kule inakuwa ina thamani zaidi. Sasa wewe ushadhulumu watu wangapi? Nikwambie hutuba ya leo, alhamdulillah. Mimi kama Othman Michael niseme tena alhamdulillah, na wewe uwe hivyo ndugu yangu Muislamu. Mimi cha mwanzo, manake kama umepata kitu kabla hujafanya ikram, Yaani kabla hujatoa zawadi kumpa mtu, ikramu kubwa, zawadi kubwa, kwanza lipa madeni ya watu. Kwanza ujue madeni yanafunga mikono. Mwenyezi Mungu anakopa senti, lipa madeni. Ukiwa huna pesa, shetani anakuambia jitahidi pesa ulipe, ukipata tu lipa. Ukishapata zile pesa unataka kuzikumbatia, unazikumbatia zile pesa, ulipi kila siku. Muislamu una madeni tele wewe. Mtume amesema msikope, kwa sababu madeni yanalaza macho. Msikope kabisa kama hakuna sababu ya kukopa. Lakini kuna watu hawana hofu, anakopa mpaka riba. Yaani yeye alimradi tu maisha yaende. Sio hivyo bwana. Hali yangu ilikuwa taabani. Miongoni mwa dua nilizokuwa nikiziomba maisha yangu, nilikuwa namuomba Mungu anipe pesa nilipe madeni. Yaani madeni yangu nilokuwa nikidaiwa, kwa sababu maskini sina uwezo nayo, nilikuwa nadaiwa 41,000. Lakini hizo 41,000 watu kama 20, huyu 500, huyu 1000, kiogopa kama deni. Mpaka sasa nife leo sina deni, alhamdulillah. Ili la kwanza hili, labda kudai mimi. Na mtu nikimdai, tabia ya wanawachuoni, huyu namdai 100,000, umepita mwezi hakuniletea deni langu, basi nauliza huyu anadaiwa ngapi? Anadaiwa 100,000. Namwambia futa hii 50,000, mwacha tumdai 50,000. Na akizidi kuchelewa mpaka linafutika lile deni. Hii ndio mwendo wa wanawachuoni waliopita. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa, deni, ndugu yangu Muislamu, hichi nilipambana nacho kabisa. Jambo la pili, shahna, ugomvi, chuki. Hakuna mtu tumetatizana hata mmoja, alhamdulillah. Sasa na wewe ndugu yangu Muislamu, jambo la mwanzo leo, jitahidi sana kulipa madeni Muislamu. Na hii ni aibu, mtu ni Muislamu anadaiwa na hata hakumbuki kulipa. Na si kwamba pesa hana, ila ukiendelea kutokulipa, baadaye Mungu anakutilia mambo yanakuwa magumu zaidi. Lipa madeni ya watu kama wewe umemwamini Allah na Mtume Muhammad. Mtu akikukopesha si kwamba hana haja nacho. Mwingine anakusisitiza, yahe, umtaji wa watu huu, mimi nakupa tu, lakini hii lawama hii nakuletea, ndo moja kwa moja umemtosa. Unamsumbua mtu amekufanyia ikramu, usiungwana. Muislamu au hivyo. Hata kama kukopa ni suna, Mtume alikopa hivyo. Msome Mtume alikopaje, alilipaje. Wewe unakopa kirahisi, unalipa kwa utemi. Huoni haya wewe umekuja Ijumaa, yaani deni la mtu mpaka upelekwe mahakamani. Mambo gani Muislamu haya? Hizi zote ni sehemu za dhulma hizi. Mwingine kamdhulumu mpaka mke wake. Mmoja alikuwa ni shekhe mzuri tu, kamdhulumu mke wake nyumba ya ulisi. Ni imamu, eti mke wake kampeleka mahakamani. Hii ni hatari ya hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo ni muhimu kila mmoja akunjuke alipe madeni. La mwanzo. La pili, alochukua cha mtu arudishe mapema sana. Na yule mtu ambaye katembea na mke wa mtu, Imam Ghazali anasema atende kheri, toa thawabu, tenda jambo zuri kwa sababu yake yule mtu. Usimwambie kwa sababu yatatokea matatizo mengi, lakini kwa sababu umetembea na mke wa mtu, ujue umedhulumu wewe. Nenda hija kwa ajili yake, ita watu, chinja mbuzi, mwaga chakula kwa ajili yake, toa fedha zije msikitini, saidia mayatima kwa ajili yake. Hiyo toba hiyo, mwambie Allah, hii dhulma hii nayo pia vile vile inasubiria siku ya Kiyama. Hakuna asiyojua mke anauma vipi. Hili aliliogopa Sayyidina Yusuf, na yote atakayemkwepa mke wa mtu insha Allah atafufuliwa pamoja na Sayyidina Yusuf siku ya Kiyama. Lakini anayetembea na wake za watu na mabinti za watu, huyu vile vile moto unamsubiri. Sasa fursa hii unayo, miongoni mwa toba, tenda kheri. Wa ubakhili kwanza acha. Lete hata milioni msikitini, milioni 2, milioni 3, taja kwa majina. Ya Rabbi, mimi nimeasi, nimemchukulia fulani mke wake, ubinadamu, hizi kheri zote naomba umpe yeye. Siku ya Kiyama ana mashtaka huyu. Baada ya mashtaka, hebu mpe hiki nipate kupita salama. Kinyume chake tunasali na tukiingia kaburini tutajuta, kwa sababu tunaishi bila ya mpango. Kwa hiyo kila mmoja wetu aogope dhulma ndani ya nafsi yake, aogope kumtendea mabaya mke wake. Mtendee mazuri mke wako. Mke wako ana haki 6, Muislamu ana haki 6. Kila kitu kina haki zake. Mke wako usimkanye sana mbele za watu, hii ni sehemu ya dhulma. Mke wako mvishe pale unavyovaa wewe. Ukiacha kumvisha mke wako, hii ni dhulma. Mwaka mzima hata kijikanga hakijui, hii ni sehemu ya dhulma kubwa tu, wala haina wasiwasi mpaka aombe sasa.
Mlishe mke wako pale unapokula wewe. Yaani kuna baadhi ya watu huyo mwanamke yani mpaka ahangaike aende mama ntilie auze nini ndo anapata cha kukila na watoto. Hii ni dhulma. Yani we kazi yako unaenda kulala tu, hii ni dhulma. Lazima umlishe mke wako, lakini pia mke wako usimpige usoni. Ukimpiga usoni, hiyo ni sehemu ya dhulma. Na Waislamu wenzio, Muislamu ana haki zake sita, ukienda kinyume nacho nayo ni dhulma. Miongoni mwa haki, mtu muite jina analolipenda. Watu ili wanaona kama ni simple, kuvunja heshima ya mtu bila haki ni dhulma kubwa. Mtume anasema arriba bid'an wa sab'ina baba, hiyo riba ina milango karibia ya 70. Adnaha, mlango wa chini kabisa, antunkiha almar'u ummi, ni mtu kulala na mama yake. Hii dhambi ndogo ya riba. Unajua dhambi ya juu kabisa, kuvunja heshima ya muumini, kuvunja heshima ya Muislamu bila ya haki. Pia mtu kumuita majina asoyapenda ni kuvunja heshima yake na haki yake. Mpe mtu jina analolipenda bwana. Mtu kama hapendi jina usimuite. Lakini mpaka ndani ya msikiti watu huitana majina, mtu haliridhii lile jina na anaitwa. Mtu anaitwa jina halipendi kabisa. Umemwona yule Imamu Tol, umemwona mtu anaitwa wapi Tol? Mpe jina lake. Mara nyingine ni watu wazima wana wazazi wao. Hapo Malapa nilipeleka pikipiki kutengenezwa, nikamkuta kijana mmoja anaitwa Suleiman. Mwenzie anamwambia sasa shetani itakuwaje? Naye anaitikia salama, itakuwa vizuri. Pale pale nikauliza, nikamwambia wewe unaitwa nani? Ambia mimi siishi tu shetani, hao wananiita shetani, lakini ustadhi mimi sipendi, nishapigana nao mpaka nimechoka. Nikamwambia muite jina lake. Mtu anaitwa Suleiman, kwa nini unamuita shetani wewe? Itaneni majina mnayoyapenda, msitukanane bila sababu. Huu ndo ujumbe wetu wa leo. Dhulma tuiogope sana. Ndani ya nafsi yako angalia watu wangapi umewadhulumu, au mabinti za watu unaowaacha ovyo ovyo hao, embu anza kurudi muamala mzuri. La mwisho, wale watoto uliowatelekeza na wakati umezaa na mwanamke mtalaka wako, muhudumie ndugu yangu Muislamu, yatakutokea puani. Wa baba, tusisahau familia jamanini, ishughulikie familia yako. Ndoa zinaandikwa mbinguni, mmeachana ndo riziki ishaisha, basi msikomoane. Unakuwaje we mtu umemwacha na unamwendea kwa ganga afedheheke, aende periodi mpaka afe, ndo nini sasa? Muombee kheri, usisahau fadhila za siku mbili, si mliishi pamoja, mpende, lea watoto. Wallahi kuna baadhi ya baba hawawajui watoto kabisa. Hivi unajijengea nini baadaye katika maisha ya baadaye? Sawa, ugomvi, ndoa ishaisha, kuna watoto baada ya hapo, kuna maisha mengine yanaendelea. Watafute watoto, walee watoto, na hata wale wakwe wako wa zamani wafanyie ikramu, ihsani. Huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Hakuna kusema hatuzungumzi, hatuongei mpaka watoto unatelekeza. Mtoto darasa la kwanza chekechea mpaka la saba mpaka chuo hajawahi kuiona hata ada ya baba yake. Ni wajibu wako, si lazima mtalaka wako akumbushe. Muislamu mzima we, eti matunzo ya watoto wako eti wanaenda kuchukua ustawi wa jamii. Mambo gani haya? Eti mwanamke tumeenda kushtakiana kule, pempas za mtoto unapeleka ustawi wa jamii. We kila tarehe fulani nenda, watoto wako unapeleka ustawi wa jamii. Acha dhulma Muislamu, muogope Mwenyezi Mungu, kufa kwaja. Dhulma ni kiza siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu amejalia mambo yanaanza hapa hapa, malipo yake. Utakufa kifo kibaya. Wanasema miongoni mwa watu watakaokufa vifo vizuri, wa mwanzo anayeunga kizazi, wa pili anayeshikamana na Qur'ani, wa tatu anayetenda wema. Lakini miongoni mwa watu watakaokufa na vifo vya udhalili, atakufa waliyadhu billah, atakanyagwa na skeni ya sura yake hamtoiona, kinyesi kitamwagika barabarani. Atakufa na maradhi ya kuendesha na ukimwi huyu, halafu hana kumstiri isipokuwa ni binti yake au ni majirani huku anamnanga. Atakufa dhalili na aibu. Miongoni mwao ni mtu ambaye anayekula mali za watu, anayeua watu, anaoishi kimabavu na udikteta, asojua haki ya mama wala ya mjomba. Ni dhalimu wa nafsi yake, amedhulumu haki za watu, amedhulumu haki za Mwenyezi Mungu. Huyu kifo chake kitamwendea vibaya sana. Ndio ile inafikia hatua mzee anaondoka, lakini kichwani hamna akili, anataja mabaya yake. Wangapi bwana? Wangapi?
Unakuta mzee bado hajafa, ana miezi 6 mbele, watu wanamfungia ndani kwa sababu wanaogopa. Kila anayepita mwanamke mbele yake, huyu nishatembea naye huyu, anaongea kila ubaya, nishamroga fulani, anaongea kila ubaya, tushaua mtoto fulani, anaongea kila ubaya, anaropoka. Hizi ni athari za madhambi yanakuja usoni. Tubia ndugu yangu Muislamu, acha dhulma. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi ya dhulma inshallah. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu asituingize katika moto wake mweusi wa Jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu pale ambapo tumeteleza aturekebishe. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innahu la yuflihu adh-dhalimun. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.